Yes, kutoka Falmeni ama King's Music Records tuna video ya Alikiba Ndombolo. Hii ni video review ya Ndombolo by Alikiba featuring Abdukiba, K2ga na Tommy Flavour, na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bona Vision Production. Karibu.
Mashuti ka Ronaldo, wenye kulewa wapo kwa do.
Yes, nadhani utakubaliana na mimi kwamba Kings Music ndo record label pekee hapa Tanzania yenye collabos nyingi baina ya wasanii wake kama kundi, kuanzia ngoma kama Masozi, Rumba, Toto na iliyopo wakati huu ngoma ya Ndombolo. Sasa katika video review hii nitagusia maana nzima ya wimbo huu wa Ndombolo, utasikia na kuelewa maana fupi ya neno Ndombolo. Pia nitachambua location set zote zilizotumika ndani ya video hii, so ni kuomba utazame video review hii mpaka mwisho. Sasa tuanze na maana nzima ya neno Ndombolo na kile tunachokiona ndani ya video. Vyanzo mbalimbali vimejaribu kueleza maana ya Ndombolo na mojawapo ya chanzo kinasema kwamba Ndombolo ni aina ya muziki na miondoko ya kucheza muziki kutoka nchi ya kidemokrasia ya Kongo. And by the way, screenshot inayokuonesha hapo inaonyesha maana ya neno hili kwa Kiingereza, na ninachokifanya mimi ni kutafsiri tu kile kilichoandikwa hapo kwa wale wasioweza kusoma na kuelewa Kiingereza. Sasa tafsiri hii inaongeza kwamba Ndombolo na miondoko yake ni maarufu pia katika nchi za Kenya, Tanzania na Madagascar. Staili hii ya Ndombolo imetokana pia na staili zingine kama kwasakwasa na sakas. Inabidi ufahamu pia kwamba mwasisi wa staili hii anaitwa Raja Kura, legend fulani hivi kutoka huko DRC. Hii ni kabla ya kupitia kwa malegend wengine kama Daniel Ngobo unayemuona hapo, Awilo Longomba ambaye wengi tunamfahamu ana collab na Harmonize, na pia Koffi Olomide ambaye amefanya collab ya Wa na Diamond Platnumz. Hebu pitia pitia vipande kidogo ninavyokupitishia hapa vya namna ya kucheza Ndombolo. Enzi hizo watu tunakuwa kuwa. Najua kuna wengine mtakuwa mzijui hizi.
L'homme prudent voit le mal de loin.
Baada ya kutazama vipande hivyo vifupi vya Koffi Olomide akiwa kijana kabisa, inabidi nikueleze kwa nini nimeamua kueleza maana fupi na historia fupi ya neno Ndombolo. Nimeamua kufahamisha maana ya Ndombolo kwa sababu kuna comments baadhi nilizopitia mtandaoni na zimeandikwa na watu wakiashiria kwamba wimbo huu wa Ndombolo haukuwa na maana yoyote. Hawako sahihi hata kidogo, kwa sababu Ndombolo inahusu kucheza mwanzo mwisho kama maana yake nilivyokusomea hapo awali. Kama ilivyo kwa wengi, binafsi pia naona ngoma hii ni nzuri na imeendana vyema sana na neno Ndombolo. In fact, verses za kila msanii, yani K2ga, Abdukiba, Tommy Flavour pamoja na Alikiba mwenyewe zimetumia neno kucheza. Director wa video hii, Director Elvis, hakuwa nyuma pia katika kuhakikisha anaendana na maana nzima ya neno Ndombolo ama maana ya wimbo huu. Director Elvis ametumia dancing moves kwenye kila set aliyoionyesha, takriban kila set niliyoiona ametumia dancing. Kitu kizuri ni kwamba hata mimi pia nimeanza kujifunza dance moves za Ndombolo kupitia video hii, na sehemu pekee ambayo unaweza kuniona nikicheza nyimbo hii ya Ndombolo ni katika Instagram page yetu ya Bona_Vision Production. So nikifanya summary ya nilichokisema, neno Ndombolo asili yake ni Congo DRC na maana yake ni kucheza mwanzo mwisho, wala hakuna kingine.
Ukonga saipo juu, mimi nacheza
Okay, tukihamia kwenye upande wa pili, upande wa location set zilizotumika ndani ya video hii ya Ndombolo, utatambua ya kwamba zimetumika location set tano tu zisizochosha kutazama. Kuna sets mbili ambazo ni seti za K2ga pamoja na Alikiba zimefanyika muda wa mchana na seti zingine tatu zimefanyika muda wa usiku. Inabidi ufahamu kwamba kila msanii alikuwa na seti yake binafsi na mwishoni wasanii wote wameshare seti moja kwa pamoja kama inavyoonekana hapo. Kuna kitu kidogo niligundua hapo. Kitu nilichogundua ni kwamba Alikiba pekee ndiye msanii aliyebadili mavazi aliyotumia kwenye seti za hapo kabla. Huenda isiwe issue sana kwenye kutokubadili mavazi, lakini kiulizo changu kikubwa kipo kwa K2ga ambaye pia alikuwa na seti ya mchana kama Alikiba, lakini hakubadili mavazi aliyoyatumia. Hii ina maana gani kitaalam? Tunabana bajeti ama hakukuwa na ulazima wa kubadili mavazi kwenye video? Niambie kwenye comments kama ulitambua K2ga, Abdukiba pamoja na Tommy Flavour hawakubadili mavazi katika seti ya mwisho. All in all, video ni nzuri sana na kwa upande wangu seti ya Tommy Flavour imependeza zaidi. Unaweza pia kuniambia ni seti gani imekuvutia zaidi ndani ya video hapo chini kwenye comments. Tambua kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews, so ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe usikose kazi zetu. Shukrani sana kwa kutazama hii, naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bona Vision Production. Ciao. Asambilinge cheza kimadoido. Aha. Aha.